بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء. له الحمد أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، وبه المعتصم من الأهواء المردية والبدعة المضلة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، رافع الإصر والأغلال، الداعي إلى الأخلاق وأيسر الأعمال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى: قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا وهو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Darasa yetu leo itaanza katika aya ya 76 ya Suratul Maida. Tulisoma aya hii katika darasa iliyopita, tunairudia ili tuendelee tupate mwendelezo wa aya zinazofuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, ataabuduna min duni llahi, hivi mnamwabudu kinyume na Allah, ma yule ambaye la yamliku lakum darra, hamiliki kwenu madhara yoyote, wala naf'a wala manfaa yoyote. Wallahu huwa as-sami'ul alim, na Allah ndiye mwenye kusikia mno mjuzi mno. Vipi mnaabudu vitu ambavyo haviwasaidii chochote kipatwa na matatizo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine, wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri, na pindi inapowapata nyinyi madhara baharini, madhara kwelikweli, mmetingwa na mambo. Huu ni mfano Allah tabaraka wa taala anautaja kwetu. Huko baharini katikati huko imetokea dharuba kali kabisa ya upepo, mawimbi makali, mvua, chombo hakitulii baharini, wakati wote itaweza kuzama. Watu wamepatwa na wasiwasi, wala haha, ile miungu yenu mlikuwa mkiabudu na mkiitambikia yote yapotea. Dhalla man tad'una illa iyyah, wanapotea wote wale ambao nyinyi mnawaabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini falamma najjakum ila al-barr a'radtum, na pindi anapowaokoeni sasa kuwapeleka nchi kavu, tayari nyinyi mnageuka, mnamgeuka Allah tabaraka wa taala. Warudi na tabidi sasa ukatambikie, unajua ile dharuba umepona pona pale, umepona chupuchupu, itabidi ukatambike sasa, itabidi ukaseme na mizimu ya kwenu, maana si kwa misukosuko hii iliyokupata, tayari mshageuka. Wa kana al-insanu kafura, na kwa hakika amekuwa mwanadamu ni kafiri mno, mwenye kumkana mno Mola wake. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri, hivi mmejipa amani, mmejiaminisha ya kwamba Allah hata walidimizeni huko nchi kavu, hawezi kuangamiza huko nchi kavu, likatokea balaa likawaangamiza. Au yursila alaykum hasiba, au kuwapelekeni upepo wenye vijiwe. Thumma la tajidu lakum wakila, kisha hamtapata nyinyi wa kuwahifadhi. Au am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, au mmejiaminisha kuwarudisha tena mara nyingine. Waweza kujisikia hamu tu, ngoja niende Pemba mara moja, warudi tena baharini. Unajiaminisha kwamba hata kurudisha tena huko. Fayursila alaykum qasifan min ar-rih fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alayna bihi tabi'a, kisha hamtapata nyinyi juu yetu sisi wa kutufuata fuata kwamba kwa nini wale uliwazamisha, kwa nini hakuna, sisi tushafanya. Binadamu anaweza akafanya jambo kumfanyia mwenzake akafuatwa fuatwa, kwa nini wewe ulifanya vile, kwa nini, akashtakiwa mathalan, akalipiziwa kisasi. Lakini Allah akishafanya ameshafanya, hakuna wa kumfuata fuata. Kwa hiyo Qul ata'buduna min duni llah, waambie, sema, je, mnaabudu kinyume na Allah ma yule ambaye la yamliku lakum dharran wala naf'a, hamiliki kwenu nyinyi madhara yoyote wala manfaa yoyote. Wallahu huwa as-sami'ul alim, na Allah yeye ndiye mwenye kusikia mno na ni mjuzi mno. Qul ya ahla alkitabi, sema enyi watu wa kitabu, yani alyahudi wan nasara, waambie mayahudi na manasara. Qul, sema, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, yani mayahudi na manasara, waambie hao, la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu. La tatajawazu alhadda, msivuke mpaka, fi dinikum, katika dini yenu, katika ibada zenu. Na maana ya alghulu ni mujawazatu alhaddi, kuvuka mpaka. Kuvuka mpaka kunaweza kukawa ni kwa kumpa mwanadamu wasifu usio wake zaidi ya alivyo, kumpa kiumbe wasifu wa zaidi ya alivyo, kama walivyofanya Mayahudi wakampa Uzair wasifu wa kwamba ni mwana wa Mungu Uzair, au kama walivyofanya Manasara wakasema kwamba Masihi Isa ni mwana wa Mungu, wakampa nafasi ambayo si yake, au wakamfanya ni yeye ni mmoja katika waungu watatu kwao, kuna waungu ni watatu na Isa naye yumo. Huu ni mujawazatul hadd, ni kumweka mwanadamu mahali si pake, inaitwa ghulu, kuvuka mpaka pasi na haki, na kumpa mwanadamu sifa katika sifa za Allah ni ghulu. Ghulu ukamfanya mwanadamu ana uwezo wa kuwa yeye anaweza, uwezo ulio nje wa kibinadamu pasi na haki, hiyo inaitwa al-ghulu. Ukamfanya yeye ni as-sami'u al-basir, si ile as-sami'u al-basir ya ile kibinadamu kwamba asikia na aona, ile kusikia kibinadamu na kuona kibinadamu, ukamweka katika daraja kwamba yeye ni as-sami'u al-basir kama vile alivyokuwa Allah tabaraka wa taala. Hata kama hujasema kwamba yeye ni Allah, ni Mwenyezi Mungu, Allah muabudiwa, hukusema hivyo, lakini vile vitendo na itikadi unazoziitakidi kwake zaonyesha wazi kwamba huyu ni as-sami'u al-basir. Wengine wasema sasa si kwamba sisi tutamfanya huyu ni kama Mungu, sisi tunajua kwamba hakuna kama aliye kama Mungu, lakini huyu ni mtu bora na Mwenyezi Mungu ndiye anayemwezesha. Haleti dalili na ushahidi katika Qur'ani au katika Sunna zinazoonyesha kwamba huyu bidhati amepewa uwezo huo na Allah tabaraka wa taala. Huna wakisia tu wasema kwamba kwani Mungu hawezi? Basi suala la uwezo halipelekwi kwa hisia namna hiyo. Suala la uwezo pia linapelekwa kwa dalili za kisheria. Hata Isa mwana wa Maryam alipopewa uwezo na nguvu katika baadhi ya mambo, yote hayo aliyofanya alikuwa hawezi kuyafanya ila kwa idhini ya Allah, na lazima yeye amuombe Allah, na ni mambo yamehadidiwa. Wa idha allamtuka alkitaba walhikmata wattaurata walinjila. Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja Isa mwana wa Maryam pale, akayataja mambo katika neema alizomneemesha yeye. Kwa maana kumbuka tulipokusomesha kufundisha wewe kitabu na hikma na Taurat na Injil, wa idh takhluqu min at-tini kahay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni wa tubri'u al-akmaha wal-abrasa bi'idhni wa idh tukhriju al-mauta bi'idhni wa idh kafaftu bani isra'ila 'anka idh ji'tahum faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Idh takhluqu min at-tini, nakumbuka wakati unapotengeneza kutokana na udongo, kahay'ati at-tayri, kama vile umbile la ndege unaumba wewe, unatengeneza hivyo, biidhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran biidhni. Nakumbuka ulipokuwa wewe unatengeneza kutokana na udongo kama vile umbile la ndege, halafu kwa idhni yangu, kisha unavivia ndani yake, unapulizia, anakuwa ndege kweli kwa idhni yangu. Lakini tabakia al-khallaq ni mmoja tu, kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyo amepewa kwa hili, amepewa ni muujiza na ni idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unawaponya vipofu wa kuzaliwa na wenye mbalanga kwa idhini yangu, unawafufua wafu kwa idhini yangu. Yote haya unayafanya kwa idhini yangu mimi. Hilo limekaa katika mahala pake na halina neno. Sasa kuna katika ghulu, nataka nitaje mfano wa ghulu. Kuna watu wanawafanyia ghulu baadhi salihin, baadhi ya watu wema, kwa lengo, kwa nembo ya kwamba wao wanawapenda watu wema. Sikumbuki bidhabti sasa hivi, kuna kitabu niko nacho ni manakibu kile cha Abdul Qadir Jailani au ni kitabu kingine cha mzungumzia yeye. Katika manakibu zake wanazozitaja wanasema Siku moja walizozana Muislamu na Mnasara. Mnasara anasema mtume wetu sisi ni mbora zaidi kuliko mtume wenu. Anamkusudia Isa mwana wa Maryam kwamba ni mbora kuliko Muhammad. Muislamu yule anasema hapana, Muhammad ndiye mbora zaidi kuliko Isa alayhi salatu wassalam. Wakavutana, yule akasema ndiyo, kwa sababu sisi nabii wetu alikuwa akifufua wafu na alikuwa akiwaponya vipofu kuzaliwa na akiwaponya wenye mbalanga na wenye maradhi ya ngozi, anawaponya kabisa. Mara akatokea Abdul Qadir al-Jailani pale katika majlisi ile. Alipofika mzozo unaendelea, naye akaingilia kati, akawa yuko upande wa huyu Muislamu. Akamwambia yule Mnasara, kwa nini nyinyi msema kwamba nabii wenu ni bora kuliko nabii wetu, mtume wenu ni bora kuliko mtume wetu? Kwa sisi Waislamu hatubagui. Lakini kajenga mazingira kwamba yeye kwamba anamwambia nabii wenu na nabii wetu, na hali ya wote ni mitume wetu sisi. Haya, alhasil bwana akajibu kwamba kwa sababu nabii wetu sisi anawafufua wafu. Abdul Qadir akamuuliza, awafufua wafu kwa idhini ya nani? Huyo nabii wenu alikuwa akifufua wafu kwa idhini ya nani? Akasema kwa idhini ya Mungu. Akamwambia, sasa nataka kuonyesha ubora wa mtume wetu. Mimi ni mtu, ni mfuasi katika umma wa Muhammad, si nabii Muhammad, lakini nionyeshe kaburi la unayempenda wewe, mimi nitamfufua kwa idhini yangu. Akampeleka kwenye kaburi la babake, akamwambia yule mtu mwenye ile kaburi, qum bi idhni, simama kwa idhini yangu mimi. Yule mtu akafufuka. Hii inaitwa ghulu, alghulu fi din, nao ni mujawazatul hadd, kuvuka mpaka katika kuwanyanyua watu na kuwaweka katika daraja zisizokuwa zao. Na hili ni jambo waliliingia ahlul kitabi, wakawanyanyua watu wao na manabii wao na mitume waliotumwa kwao na watu wema wao, wakawanyanyua mpaka wakawapa baadhi ya sifa za muumba al-Maula jalla wa ala. Ni jambo baya kabisa, kwa nembo ya kwamba wanawapenda wale watu wema. Mahabbatu salihin, huo ndio mlango ambao shetani aliwaingiza watu hao. Mahabbatu salihin, kuwapenda watu wema na kumdhania yoyote ambaye hakubaliani na fikra zao kwamba huyo anawachukia watu wema, hapendi mawalii, hapendi mashehe, hawapendi watu waliofanya juhudi kubwa katika dini. Kwa nini? Kwa sababu hawawafikiani nao katika ile fikra yao ya kuwavusha mpaka watu. Kila mmoja aweke katika daraja yake. Sasa hivi ni kweli yuko katika wanadamu ambaye anaweza kumfufua mfu kwa idhini yake? Aljawabu la, hakuna mtu huyo. Kwenye kitabu hicho hicho anaeleza kwamba yuko mtu mmoja alikuwa ni mufarrit, na ni mufarrit kwa maana mtu mwenye kuzembea katika jambo la dini, hakuwa na amali, ni mtu ameishi tu, hana swala, hana saumu, hana chochote, madhambi mengi. Sasa siku amekufa, lakini yeye awapenda watu wa tarika. Haya ni maneno ya kujipa matumaini yeye, awapenda wale watu wa tarika na ampenda Abdul Qadir. Siku hiyo bwana amekufa, yamo ndani ya vitabu na watu wanayachukua kwamba ni ushahidi, kwa sababu kitabu kimeandikwa kwa Kiarabu, na mwingine akishaona kitabu kimeandikwa basi tayari ndivyo hivyo. Bwana yule amefariki, amelazwa kwenye kabri. Sisi tunajua kwamba mtu akilazwa kaburini wanakuja malaika kumuuliza pale, munkarun wa nakirun, wanamuuliza maswali. Sasa yule bwana amelazwa pale, aulizwa man rabbuk, asema Abdul Qadir. Ah, nani mola wako? Anasema mola wangu mimi ni Abdul Qadir. Ni ipi dini yako? Anasema Abdul Qadir. Kila anachoulizwa anasema Abdul Qadir. Malaika wakataka kumwadhibu yule mtu. Mara Abdul Qadir akatokea pale kaburi, la amwadhibu, mwacheni. Wakaenda wakashtaki malaika kwa Allah jalla wa ala, bwana sisi tutaka mtu fulani tumemuuliza hivi ajibu hivi, sisi tutaka kumwadhibu huyu. Allah sema mwadhibuni. Wale malaika tutaka kumwadhibu Abdul Qadir angekaa katika kifua amwadhibu huyu, rudini kumkotoka. Mpaka mwisho Allah tabaraka wa taala akatangaza msamaha kwa huyo mtu, basi mimi nimeshamsamehe maadamu kamtaja Abdul Qadir na ni kipenzi changu mimi, basi nimemsamehe. Sasa unaonaje mtu akiwa anamezeshwa vitu kama hivi katika akili yake? Huyo ukisema kwamba hivi vitu si sawa, utaambiwa ah, wewe humpendi eh? La, si kwamba humpendi, hii inaitwa alghuluu fi din. Hivyo hivyo Arrafidha wamefikia kuwaweka maimamu watu katika ahli albaiti manzila ambayo kama wenyewe wanavyosema, inna liaimmatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Kina Khomeini, kina nani, kina nani, wote maneno yao wanazungumza kwamba hawa maimamu wetu sisi Wakina Ali na Al-Hasan wal Hussein wa Ali bin Hussein Zain al-Abidin wa Muhammad bin Ali al-Baqir wa Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, na kuteremka chini kina Musa, kina Ali Ridha, kina Muhammad al-Hadi na Al-Jawad na wengineo mpaka Mahdi, Al-Hasan al-Askari na kina Mahdi. Wanasema hawa maimamu wetu hawa 12 wana daraja ambazo hawawezi kuzifikia daraja hizo malaika wenye kukurubishwa, si Jibrili wala Mikail wala Israfil wala yule Ridwan ambaye ni yule malaika wa peponi, wala yule Malik malaika wa motoni khazinun nar, wala yoyote hawezi kufikia daraja kama imamu wetu, wala mtume aliyetumwa, si Nabiullah Ibrahim wala Musa wala Isa wala nani. Maimamu wetu na daraja ambazo hawawezi kuzifikia daraja hizo malaika wenye kukurubishwa wala mitume waliotumwa. Hii ni ghuluu katika dini. Ndio maana wanaambiwa kitabu, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Hapa katika fi dinikum, kwa sababu wao walifikia kiwango cha kumuita Uzair, Mayahudi, Uzair ni mtoto wa Mungu, wakamuita Isa ni mwana wa Mungu, na mengine mengi katika ibada walioyazusha wakayaweka kama rahbania, wakaweka utawa, wakawaharamishia watu wasioe wanaume. Sasa hivi watafuta namna kwamba basi waruhusiwe mapadri kuoa, basi waruhusiwe. Si nyinyi ndio mlioweka mambo hayo tangu hapo zamani na yamewashinda sasa. Warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kwa hiyo ghuluu fi dini katika ashkhas ni jambo ni qadim tangu zamani, na limeingia katika Waislamu kwa njia ya Rafidha na njia ya Masufi, njia ya Rafidha na Masufi. Lakini mlango ambao wamepitia si mlango kwamba waitwa mlango wa shari, kwamba ni shari wameamua tu kufanya shari, la, wamepita kwenye mlango wa kitu cha kheri kinachoitwa mahabbatu salihin. Wanadai wanawapenda watu wema, lakini si mapenzi ya kisheria. Kwa hiyo wakazua katika dini, wakawaweka watu katika manzila ambazo si zao. Lakini pia wakapita nyingine, wakapita katika njia za karama. Karamatul awliya ni kitu haki, kitu cha kweli ambacho kimethibiti na Ahlus Sunna wanathibitisha. Kila kilichokuwa muujiza kwa nabii, basi kile kinachofanywa na mtu mwema rajulun salih kinakuwa ni karama kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanachuoni wameweka dhawabit za wengine hutumia shutahat, yani watumie sihri na shawadha katika kuthibitisha mambo yao. Sasa haiwiki karama hiyo, mtu akajibadilisha akawa mbwa au akawa paka, alafu sema hizi ni karama, karamatul awliya. Si kila anayejibadilisha na akafanya mambo ya miujiza na kiini macho mazingaombwe, basi anakuwa tayari huyo ni wali. Si waona watu wanafanya mambo ya mazingaombwe humu, wakafanya vitu mbalimbali ambavyo ni kinyume, lakini kiini macho, si kwamba ni karama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na kitabu kizuri kakiandika kinaitwa Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan. Ameeleza nini maana ya karama na nini maana ya sihri na sha'wadha na mengineyo si kwa karama. Na si kila anayefanya jambo ambalo ni khariqul ada basi inakuwa ni karama. Sasa watu wanashindwa kutofautisha baina ya hili na hili, na wakati gani itakuwa ndio hivi na wakati gani sio. Na ndio maana wengi katika mutasawifa wakaingia sana katika masala ya sihri na ilmu inaitwa ilmu ya falak ya kusoma sihri, ili wautumie kama mlango wa kuwathibitishia watu kwamba hizo ni karama. Kusema shekhe fulani bwana ni wali, utaona kwamba mchana huu Ramadhani kweupe ala, lakini anakuambia mimi nimefunga. Mbona wala sisi ni wengine bwana, soma bwana wewe, mimi hapa kwenye somo. Mbona uswali? Mimi naswali na manabii bwana huko, mimi niko haram sasa naswali. Ni maswali akaingia ndani chumbani kwake, akitoka akasema mimi nataka kuswali haram sasa hivi Makka, au nimeswali Raudha pamoja na Mtume swalla salam na bwana wenu Mtume swalla salam awasalimia. Kwa sababu kutoka Makka sasa hivi. Nini karama hizo? Karamatul awliya. Basi karama hazina dhawabit, kila mmoja aweza kudai tu. Nasallallahu alaihi wasallam. Huu ni mlango mpana sana. Mushkila wa ghuluu katika ulimwengu ni mushkila mkubwa sana ambao mtu atakiwa aufahamu, na hatari yake ni mbaya kiitikadi, hatari yake ni mbaya katika amali. Na wengine wana ghuluu katika upande wa ahkam, yani wanafanya ghuluu katika takfiri, wanawakufurisha Waislamu na wasiokuwa na hatia basi na kosa lolote. Na ayati zilizokuja kukataza ghuluu ni nyingi, ahadithi zilizokuja kukataza ghuluu ni nyingi, kadhalika mwenendo wa watu wema juu ya kukataza ghuluu katika dini ni nyingi. Mtume swalla salam asema halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Hadithi hii ni hadithun sahihun. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaja jambo la tanattu katika dini kwamba si jambo la sawa sawa, ni jambo la kimakosa. Kwa hiyo mushkilatul ghuluwi ni mushkila adhima wa khatira, mushkila mkubwa kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo ipo katika kitabu al-Manasik katika Sunan Ibn Majah, kadhalika al-Imam an-Nasa'i anasema siku ile alipokuwa yuko katika hajjatul wadaa, Katika hijjatul wadaa, yuko haji. Sasa watu wakuja marati, tutakwenda kupiga mawe, yule aokota jiwe kubwa, yule kaokota, basi zahma pale, na kila mmoja atakufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja na wao alishawaambia tangu mwanzo, khudhu anni manasikakum. Sasa alipofika pale akawaonyesha mfano wa vijiwe ambavyo vinatakiwa vipigwe pale katika jamra ile. Akachukua kijiwe kidogo hivi akakishika kwa mkono wake, akawaambia biamthali haulai farmu, kwa mfano wa vijiwe kama hivi basi nyinyi pigeni pale katika jamra. Iyyakum walghuluwa fi din, tahadharini tahadharini na kuvuka mpaka katika dini. Hata jiwe la kwenda kupiga pale katika jamra basi liwe ni jiwe dogo tu, ukichukua kubwa waambie umevuka mpaka. Mtume صلى الله عليه wasallam ametumia hadithi hii katika jambo kama hili. Hairuhusiwi hata kuzidisha jiwe ukalifanya jiwe kubwa kama vile unampiga mnyama gani sijui, ni kijiwe kidogo tu. Bi amthali haulai farmu wa iyyakum walghuluwa fi din. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia ile kadhia ya watu ambao walikuwa wanataka kuunganisha saumu, kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakaulizia kuhusu ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunga na anafungua siku nyingine, hafungi katika somo za sunna, mara anafunga baadhi ya siku mpaka tunasema kwamba hafungui, afunga siku nyingi, mara nyingine afungua anakula tu siku zote hafungi, mpaka tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hafungi tena. Swala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku alala vizuri tu, lakini pia anaamka kidogo akaswali, alafu alala. Kadhalika masala ya kuoa na mengineyo. Sasa wale watu waliokwenda kuuliza pale wakaziona chache ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume afanya hivi tu, lakini wakatoa sababu, wakasema huyu kashasamehewa, sisi tusifananishe na yeye. Qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, huyu ghufira lahu, amesamehewa yeye yaliyotangulia katika madhambi yake na yale yatakayochelewa, ameshasamehewa kabla na baada, hana dhambi. Sasa sisi tusifananishe na yeye, sisi tuna madhambi. Kwa hiyo wakasema kwamba sisi tutafunga na hatutafungua, nasumu wala nuftiru, tutafunga siku zote hatufungui, tutasimama usiku kucha hatulali, naqumu wala nanamu, tutasimama kuswali na hatutalala, wala natazawaju nisaa, na wala hatutawaoa wanawake, wanawake tukushughulisha sisi, wala naakulu lahma, wala sisi hatuli nyama. Haya ni katika mapambo na katika starehe za kilimwengu, ni mata'u alhayati dunya, wama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil. Hatutaki sisi masala ya dunia, mambo ya kula kula manyama na masupu na marosti, sisi hatutaki tena. Tutakula mikate mikavu, ibada tu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipoelezewa habari za hawa watu watatu akawaita, au alipoelezewa akazungumza jambo hili kwa watu wote, na akasema halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, wameangamia wenye kufanya uzito katika dini, wameangamia wenye kufanya uzito katika dini. Wataka kutia dini uzito kabisa. Wala yushadda ad-din, katika hadithi nyingine, wala yushadda ad-din, hata shindana na dini yoyote illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda. Mtu atakiwa afunge somo za sunna na baadhi ya siku afungue, si siku zote. Kadhalika swala za usiku unatakiwa uswali, ulale pia vile vile, kwa sababu mwili wako wewe una haki, ahli yako ana haki, yani watu wako pia wana haki. Sasa fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, mpe kila mwenye haki haki yake. Hayo ndio yanatakikana kwa Muislamu na si kuvuka mpaka. Kadhalika kutoa hukumu za kuwakufurisha watu kwa holela bila ya kuzingatia misingi ya sawasawa, misingi ya Qur'ani na Sunna na fahamu ya salaf. Vipi kaifa tabaqa salaf, vipi walifanyia kazi na kuitabikisha salaf hadha an-nas, nasu hii au andiko hili walifahamu vipi na kazi ilifanyika vipi? Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu, na si kufanya ghuluu katika dini na tashaddud katika dini. Halaka almutanatti'un, wameangamia wenye kufanya uzito katika dini. Haya ni maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama katika hadithi nyingine akasema alqasda alqasda tablughu, lazimianeni na ukati na kati, lazimianeni na ukati na kati mtafika. Lakini ukitaka kwenda kinguvu nguvu tu haiwezekani. Lakini pia kuna kundi la mufarritun, wenye kuzembea katika dini, na hawa sasa katika asri hizo wamekuwa ni wengi kiasi ambacho mtu anayeshikamana na dini kwa kawaida asimamisha swala tano, afunga sunna, saumu ya faradhi pia afunga, yani amelazimiana akhlaqi za dini, anajiepusha na mambo ya makatazo na mengineyo munkarati, amesimama katika mstari, watu wanamzingatia kwamba huyu ana ghuluu katika dini. Ana Huyu bwana amevuka mpaka sasa, ameshika dini kikweli kweli. Mtu wa kawaida kwao ni yule ambaye siku nyingine aswali, siku nyingine mmoja hataki kuswali, inaweza kupita mwezi, Ijumaa zampita, hana swala za jamaa za kueleweka, maisha yake ni ya kujichanganya tu, hatofautishi hili la halali na hili la haramu. Au ni mtu wa kawaida, Muislamu wa kawaida tu. Vipi mbona Muislamu wa kawaida tu? Kama ni mwanamke hajisitiri, havai Kiislamu, havai majalabibi ya Kiislamu. Mwanamke wa kawaida kavaa mtandio wake, mashallah, mtu kashika dini kwa sababu ajitanda. Lakini huyu anayejifunika sawa sawa, huyu amezidi huyu sasa. Kwanza mimi siwezi, joto lote hili, joto kweli kweli, mimi sijazoea. Hutazoea. Wallahi, kama hujazoea unasema mimi sijazoea, hutazoea. Utakwenda hivyo hivyo mpaka utakutana na Mola wako. Lakini siku ya kufa utazongwa kama pipi vile. Hakuna hata mahali pa kutoa pumzi. Pumzi itaitoa wapi kwanza? Unasema sasa jamani, msimzonge zonge hivyo, mbakisheni kwenye pua hapa tupigie za kufufuka huyu. Hakuna hilo. Na utaingizwa kwenye kabri yako, na kile kiburi chako kitabaki vile vile, utakwenda kukionyesha mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, aliyesema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'an, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Sema ewe nabii, kuwaambia wake zako nyumbani kwako, ukawaambia wake zako kina Aisha, wakina Zainab, wakina Hafsa, wakina Maimuna na wengine wote, waambie wake zako na watoto wako wa kike, ukawaambie kina Ruqayya, kina Zainab, kina Umm Kulthum, kina Fatima, kawaambie banati zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa Waislamu wote waliobakia, kawaambie yudinina alayhinna min jalabibihin, wateremshe majalabibi yao juu yao, wateremshe mashungi yao, wavae mashungi kujistiri, wavae hijab ya kisheria. Wewe waambiwa hivyo, wasema mimi bana, mimi sijazoea katika mazoea haya, sijazoea mimi. Na ukimwambia bana, ukilingania vaeni hivi Kiislamu, kwambia tununulie, tununulie basi. Kwani hayo madera na vitu vingine wanunuliwa na nani? Kwamba mpaka sharti yule anayekwambia kwamba fanya hivi sawa ni hivi, ndio akununulie yeye. Hayo mengine wewe wanunuliwa na nani? Sasa hii ni tamayu katika dini, na watu wanafanya mchezo katika dini. Ni kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa wakati ya tamaa, wala sikufikia kwa kufurisha kwamba hawa kufari hawa, la, ni kuwaombea dua. Hata nyinyi mlikuwa kama hivyo, Allah akawaneemesha. Kuombea dua na kuwalingania kwamba usawa ni hivi, Muislamu atakiwa awe hivi, na huo ndio ukawaida. Si yule ambaye anavunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala inaonekana kwamba huyu ndio wa kawaida, hana neno mwenyewe. Kwa hiyo ahlul kitabi walikuwa katika mafungu haya, kama thumma urathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum, kuna katika wao mwenye kwenda kati na kati, na kuna katika wao mwenye kuidhulumu nafsi yake, na kuna katika wao mwenye kukimbilia katika kheri. Thumma urathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sawa sawa yuko hivi, faminhum zalimun li nafsihi zaid wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Kisha tukawapa kitabu wale ambao tumewachagua katika waja wetu, kuna miongoni mwao mwenye kuidhulumu nafsi yake. Wapo watu aina hiyo, taki kabisa jambo la dini, anadhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasidun, na kuna katika wao wenye kuna kati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah.